Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Akili isiyokuwa asili inaweza kukusaidia kivipi? Wavumbuzi wachanga Afrika wanapambana kutafuta jibu lake. Baadaye, tija katika bima ya afya, tunaangazia jinsi ambavyo teknolojia inaweza kuleta manufaa katika sekta ya afya. Alafu kisha tunaangazia maabara ya kwanza Afrika ya kuhifadhi asidi nasaba na faida zake. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Sadakta, haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa taarifa za biashara zinazokuhusu pamoja na mahojiano ya kina. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Shirika la fedha la kimataifa la IFC linakadiria kwamba kufikia mwaka 2030 zaidi ya nafasi za ajira milioni 230 katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara zitahitaji utaalamu wa masuala ya kidijitali. Hitaji la ujuzi huo kwa sasa ni asilimia 47 na linatarajiwa kuongezeka na kufikia asilimia 75 katika mwongo mmoja ujao. Wataalamu wanasema njia mojawapo ya kujaza pengo hili lilipo katika taaluma hii ni kuandaa mashindano ya kiteknolojia maarufu kama hackathon, ambapo wanasayansi wa teknolojia ya kompyuta wanakutana katika muda mfupi kutatua changamoto fulani. Sasa tukio kama hili lilifanyika wikendi hii nchini Kenya na Afrika Kusini. Mwanahabari wa BBC Peter Mwangangi alihudhuria na anatupa maelezo zaidi.
Kwa siku mbili, zaidi ya wataalam 100 wa taaluma ya teknolojia hapa jijini Nairobi pamoja na Cape Town, Afrika Kusini watakuwa wanashiriki shindano moja la Cape hadi Nairo, ambapo watakuwa wanatumia teknolojia ya akili isiyo asilia, yaani artificial intelligence, ili kutatua changamoto ya kibiashara. Lakini ni changamoto ipi hiyo? Andamana nami ili tufahamu zaidi.
Tatizo ambalo linatatuliwa hapa ni ile tatizo ya tunajaribu kujua muda gani itachukua mwendeshaji pikipiki kutoka achukue bidhaa kutoka kwa mteja ama kwa biashara mpaka afikishe pale ambapo inafaa ifikishwe. Huo muda unaweza vutwa kulingana na maneno mingi, hali ya anga, msongamano wa magari, huyo mwendeshaji pikipiki, ile tabia ambayo ako nayo, anaendeshanga pikipiki kivipi, haraka, polepole.
Kwa tatizo kama hili, ukitumia mbinu za zamani, itabidi utengeneze programu moja katika kila tatizo ambayo unajaribu kufichua ama unajaribu kupata suluhu. Lakini ukitumia akili isiyo asilia, unatengeneza tu programu moja na inaweza kuchukua matatizo tofauti na kukupea suluhu ambayo unahitaji, naweza kusema kwa kimombo less resources to achieve.
Shughuli hii ambayo imetekelezwa na mashirika ya Zindi Africa, Insight to Impact miongoni mwa mengine, pia imepania kujaza pengo lililopo katika ujuzi wa masuala ya kidijitali.
Kama mwanasayansia, shindano kama hili linanisaidia kuweza kupata njia zingine za kusuluhisha hizi matatizo, kupatana na wanasayansia wengine, inaweza pia kunisaidia kujua mambo mengi na kupatana na kampuni zingine ambazo zinapatiana tatizo kama hizi.
So wakati mwingi nimeshiriki katika kazi ya kuajiri watu, na tulikuwa tunatafuta watu ambao wako na skills za kufanya data science na machine learning, but then kuna upungufu sana wa hizi skills kwa market, na wakati mwingi tukiajiri watu tunapata kwamba hawawezi fanya kazi ama tunawapata kwamba hawaelewi vile hii kazi inafaa ifanyike.
Mshindi wa tukio hili alizingatia jinsi ya kuboresha huduma ya kuwasilisha bidhaa kwa wateja kwa kupunguza gharama ya kufanya biashara. Peter Mwangangi, BBC, Nairobi.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo rais wa Liberia George Weah amekubali kujiuzulu kwa gavana wa benki kuu ya nchi hiyo Nathalia Patre licha ya uchunguzi unaoendelea kuhusu jukumu lake la uhamishaji wa fedha za serikali ikiwemo dola milioni 25 zilizokusudiwa kupunguza mfumuko wa bei. Patre amekana kuhusika. Alafu serikali ya Zimbabwe imekosoa uamuzi wa Marekani wa kuongeza katika orodha yake ya vikwazo waziri wa usalama wa nchi hiyo Owen Ncube. Marekani inasema kuwa ina ushahidi wa kutosha kudhihirisha kuhusika kwa Ncube katika ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu.
Alafu boti iliyokuwa limewabeba maafisa wa serikali wa mkoa na raia 20 imezama katika mto Shabelle nchini Somalia. Shughuli za uokoaji zinaendelea. Mito mikubwa ya Somalia, Shabelle na Juba, zimevunja kingo zake baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye maabara ya kwanza Afrika kuhifadhi asidi nasaba almaarufu DNA na faida zake. Tukisonga mbele ni kwamba teknolojia ya kidijitali imekuwa kiasi kwamba kwa sasa baadhi ya masuala ya afya yanaweza kufanyika kwa kutumia teknolojia. Afya ya kidijitali kama inavyoelezwa katika jarida la Medical Internet Research inasema kwamba huduma za kiafya na taarifa zinaweza kutolewa kupitia intaneti na teknolojia nyinginezo. Kwa sasa inaanza kuchukua kasi Afrika kupitia teknolojia kama vile telemedicine, bima za kidijitali, vifaa vya kuvaa na nyinginezo nyingi. Hello Doctor ni teknolojia ya Afrika Kusini inayotoa taarifa za afya kwa watu sambamba na uwezo wake kwa kupiga simu kwa dakika au kwa kiasi cha $3 kwa mwezi. Sasa tukitoka Afrika Kusini tuelekee Uganda ambapo takriban wafanyakazi wa afya 27,000 hutumia teknolojia ya afya ya simu itwayo MTRAC kushughulikia masuala ya afya nchini humo. Tanzania nayo haijasazwa. Mwaka 2017 ilianzisha huduma ya ndege ndogo yani drones kusambaza dawa katika sehemu mbalimbali. Kwa mujibu wa Path, matumizi ya teknolojia katika sekta ya afya Afrika yanaweza kuokoa kiasi cha dola bilioni 200 ifikapo mwaka wa 2030. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, vipi teknolojia inaweza kuimarisha upatikanaji bora na nafuu wa huduma ya afya, na haya ndiyo waliyosema.
Mabadiliko ya kidigitali na uanzishaji wa teknolojia mpya katika sekta ya afya kama telehealth zinaunda mifumo ya huduma ya afya kwa wagonjwa. Mabadiliko haya yatasaidia kuondoa nyakati za kusubiri na kupunguza gharama za usafiri kwa wagonjwa, lakini pia katika kuboresha upatikanaji wa huduma bora kwa wagonjwa.
Teknolojia ni mwamko mpya ambao unafaa idara zote za afya ziweze kukumbatia ili kunufaisha matibabu na gharama za matibabu katika nchi. Tukitumia teknolojia tutaweza kufikia idadi kubwa zaidi ya watu, tutaweza kuelekeza wagonjwa katika vituo ambavyo vinafaa.
Kufahamu zaidi kuhusiana na suala hili, mwenzangu David Nkya aliweza kuzungumza naye John Paul, mtaalamu wa masuala ya bima, na kwanza anaeleza kwa nini bei ya matibabu inapanda kila uchao.
Swala ya bei ya matibabu na accessibility, yani kuweza kupata matibabu kwa njia rahisi, imeletwa na vitu mbili haswa. Ya kwanza ni kuwa hapa Afrika tuna madaktari kidogo na pia zile senta za matibabu, mahospitali na makliniki pia ziko kidogo kulingana na ile population yetu hapa Afrika. So hiyo ndio reason ya kwanza ambayo inafanya hizi vitu kuenda juu. Ya pili ni kuwa bei ya matibabu imekuwa ikipanda kila kuchao.
Sawa.
Ikifika mambo ya bei, tumerahisisha ile ulipaji wa premiums kwa kuwawezesha target clients wetu kulipa either daily, yani kwa kila siku ama kwa kila wiki, ambayo inalingana na vile pia hao wanapata riziki yao.
Sawa. Umezungumzia swala zuri la kwamba teknolojia inahamia katika mifumo ya bima za afya na matibabu kwa ujumla. Kuna wale watu wa vijijini ambao kwao ni huenda ikawa ngumu kupata matibabu. Hao inakuwa vipi ama kupata ile teknolojia?
Ukiwa na simu aina yoyote, whether smartphone ama hii ya wanaita ya rununu ya kawaida hizi, utaweza tu kupiga simu provided una ile namba na una airtime kidogo, utapiga.
Za kawaida zile.
Nasi tukisha receive ile simu tutachukua details kidogo na tukupigie back ili usiwe umefinyika kwa upande wa airtime. Njia ya pili pia ni kuwa kwa hakika kuna zile ugonjwa ambazo zitahitaji uonekane na daktari. So kitu ya pili tumefanya ni kuwa tuna partner mmoja anaitwa Enzi Health ambaye tumeshirikiana naye na Anaweza ana service ambayo ni murwa kabisa, ambayo madaktari wake wako na bodaboda, so anaweza tuma daktari kwako. So mambo ya distance na mambo ya how remote mahali umetoka iko won't be a feature. Daktari ataweza kukufikia mahali huko na ataweza kupea matibabu. Yeah.
Kuna suala la baadhi ya bima za afya kutokuweza kutibu baadhi ya magonjwa. Kwa mfano unaweza kwenda hospitali ukaambiwa bana, umekuja na bima fulani, hii hatupokei hapa ama haiwezi kutibu magonjwa fulani. Hili mnashughulikia vipi?
So kwetu tumejaribu kubadilisha hiyo sura na kupitia teknolojia, vitu kama wearables, hizi unavaa na zinaweza mikono ama kuna mahali unaifix, inaweza kumonitor, inaweza tuambia kama lifestyle yako, kama unafanya exercise, kama unakula vizuri, na ambayo inatupea pia feedback ya vitu kama pressure, vitals zako za mwili kama pressure, blood sugar, ambazo mara nyingi ndio zinaleta shida.
Unavaa kwenye mikono hivi, shida.
So tukipitia hizo vitu tunaona kuwa tunaweza manage hizi chronic diseases na hizi ugonjwa ambazo most insurance companies wanazikataa kwa njia mwafaka na kwenye bei mzuri. Hiyo ndio muhimu.
Naam, ni 2% tu ya vinasaba yani DNA barani Afrika vinavyoweza kutumika kwa utafiti. Sasa nchini Nigeria kumeanzishwa maabara ya bioteknolojia ya kibiashara inayoitwa 54 Gene ambayo ni ya kwanza barani.
Kituo cha sickle cell nchini Nigeria. Wagonjwa wanatibiwa ugonjwa ambao unawaathiri mamilioni ya Waafrika barani na pia wanaoishi nchi za nje. Ugonjwa huu wa sickle cell au selimundo ni tishio kwa afya. Ugonjwa wa selimundo huathiri watu wenye asili ya Afrika. Hauna tiba na matibabu yake ni ngumu kupata na ghali sana. Kampuni ya 54 Gene nchini Nigeria inajitahidi kupata ufumbuzi wa ugonjwa huu na mengine. Inajenga biobenki ya kwanza ya kibiashara kuhusu DNA, yani asili nasaba. Kampuni hii ya teknolojia ya afya inafanya kazi na mashirika ya kimataifa na pia taasisi za barani Afrika katika juhudi ya kufanya utafiti wa jenetiki. Kampuni hii hukusanya na kuhifadhi sampuli kutoka katika hospitali za maeneo ya karibu.
Ikiwa tutatoa data, itasaidia kugundua dawa za kutibu ugonjwa huu. Kwa mfano, zamani ilikuwa dawa ikithibitishwa na kampuni ya dawa ya Marekani FDA, basi itachukua miaka 20 hadi kufika hapa kwa sababu imetengenezwa Marekani. Hivyo ikiwa tutadhibiti data zetu na alafu kupeleka, dawa zitaweza kugunduliwa na kutufikia haraka.
Hivi sasa DNA Afrika inafikia 2% tu katika data ya benki duniani. Hii ni changamoto inayoikabili kampuni ya 54 Gene.
Ikiwa unataka kugundua dawa au ugonjwa, kitu muhimu ni tofauti ya jeni. Afrika ina mchanganyiko mkubwa sana wa jeni duniani, yaani mchanganyiko wa 50%. Sasa ukizingatia mchanganyiko huu mkubwa wa watu, halafu utafiti unalenga 25% ya watu, ina maana mengi yanakosekana. Hivi sasa kuna soko la dawa mbili, Uingereza, Japan na Marekani, kutokana na uchunguzi ukipatikana kutoka kwa watu wa Afrika. Cha kushangaza ni kwamba dawa hizo bado hazijafika Afrika.
Naam, ni TLM Majaliwa hiyo kesho.